لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, ndugu zangu, neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika siku ya Ijumaa, siku tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya ofa nyingi ya watu kuchota mema. Nyayo moja kutoka nyumbani kwako ukiwa umetoka kuja msikitini siku ya Ijumaa, ilhali umeoga, umetawadhi, waja ukawa sikiliza mawaidha, umekuja mapema, ukakaa ukasikiza, ukapulika vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema every step moja mwaka mzima wa ibada ya saumu na qiyam layl. Ukifikisha 100 step 100, ukifa barabarani tu pale mpaka hapa ni step 100 na miaka 100 ya ibada. Hadithi iliyo sahihi. Na ayuha alahbabu fillah, masali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapata sharaf na daraja kubwa sana wasaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe pia unakumbukwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila ukimswalia malaika wampelekee zile swala zako kwa jina lako. Fanya bidii, alitusisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Leo insha Allah tutazungumzia rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna duniani aliyoko ambaye hahitaji rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kiumbe chochote ambaye hakupata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe unamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unahitaji rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe uko kwenye tumbo la mamako, unahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekwenda chooni, unahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umpanda kutaka kulala, unahitaji rahma ya Mwenyezi Mungu kuwezesha, rahmatul afia. Kwa hivyo wote tunahitaji rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake, na zimetuzingira kwa kila njia. Leo insha Allah tutazungumzia kwa hasa rahmatullahi ala al-usat, rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa kwa wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia wale anawapenda, pia ana rahma zake special Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawekea wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama maduat natakana tukilingania watu tuwalinganie kwa vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Tumia hikma, tumia maneno mazuri, tumia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi unapowalingania watu ambao wamechotwa na shetani. Shetani tayari hukuambia wewe madhambi yako haya yote uliyofanya wewe Mungu hakukusamehe, tayari ashakushukua shetani. Sasa ukipata amekuja, basi wewe nenda na yeye kwa rahma. Wanahitaji rahma zaidi, ndugu zangu. Wale tukiwaachilia wakienda wakienda, mwisho wao ni motoni, waliyadhu billah. Lazima tuwalinganie. Tumekuwa ni umma bora kwamba twakumbushana mazuri, twakatazana maovu. Sasa ukamwona mtu anayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usijione kwamba wewe ni mzuri zaidi, wewe umepata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yeye hakupata. Sasa uwe na sikitiko na yeye. Tunaambiwa mchana mlinganie da'wa, usiku mwombee dua. Mchana mwombee, mwambie yote. Lakini Usiku inua mikono yako kumwombea yule aliyosikia mawaidha yako. Ya Allah, kila aliyosikia Allah iwe ni sababu ya kuyafuata insha Allah, napatikane mabadiliko. Sasa ya ahbabu fillah, alikotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua kwamba sote tunakosa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Sote tunakosa, na si kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufanya njia tusikose. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka aliwaleta mitume akafanya maasumini, amewalinda na shetani, amewaleta malaika, amewaumba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, yale yale walioamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanya sahali, wakafanya yale yale, wasibadilishe. Lakini sisi aliyotuumba ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adam khata, kila mwana wa Adam ni mwenye kuteleza, ni mwenye kufanya makosa, lakini bora wa wale wenye kuteleza na kufanya makosa, wakishatoka kwenye njia ya haki wanakimbia haraka haraka, wanarejea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ndio wanapendwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine tulisema aliyotuumba ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiza maneno kuonyesha kwamba tunakosa. Akasema ya ibadi innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, usiku na mchana mwafanya makosa. Kuna makosa tunayojua, kuna makosa tumeyasahau, kuna mengine hata huku wewe umekaa tu hivi tayari kuna mtu pale wasengenya masikio yanatoka. Sasa innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia. Rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wanaomuasi ni kwamba yeye milango ya rahma, milango ya toba amefungua. Akasema wa ana aghfiru dhunuba jamia, ewe mja wangu mimi husamehe madhambi yote, umeteleza, fastaghfiruni, muniombe mimi msamaha, muniombe mimi istighfar, aghfir lakum, nitawasamehe madhambi yenu. Naam, lingine ya ahbabu fillah, la muhimu zaidi, ikiwa umeona yoyote kwenye jamii ameteleza ama ameingia kwenye mukhaddirat, kwenye drugs, kwenye mambo haya, ama mmoja kwenye watoto wako akateleza, hasikii, hafanyi yote, usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa, hakikisha tuamiliane na wao kwa rahma, kwa upole, taratibu, tuombe dua. Si kwamba wewe mzazi ikiwa mambo yamekubana umwapize ndio itakuwa ni solution, umfukuze ndio itakuwa ni solution. Si hivyo. Mara nyingine wale wenye kutumia madawa, tulisoma ndugu zangu kuhusu madawa, unaanza polepole, yakisha kuingia vizuri unakuwa ni addicted, ukiwacha unakuwa ni mgonjwa. Kidaktari lazima upelekwe polepole, utolewe kwenye uchafu kama huyo, uende kwenye rehabilitation center, zile zile za madawa ulikuwa ukipata upewe polepole, kuna mengine safi kabisa, upewe polepole polepole mpaka usafishwe, ndiyo urudi kwenye jamii. Lakini ukitupwa kutupiliwa mbali, ametupiwa shetani. Yule mtu aweza kurejea, ni baba, pengine ni mtoto wa mtu. Sasa tukimsaidia polepole, tukiamiliana na yeye kwa rahma, akija uzungumze na yeye kwa maneno mazuri, mpe mawaidha mazuri, usichoke. Kule kuchoka wewe kama mzazi ulomzaa ni kipande cha maini yako yule, ni mtoto wako yule, wewe kule ku give up. Iwe Nabiyullahi Nuh ndiye mfano bora. Nabiyullahi Nuh, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, miaka 950, 950 years analingania watu. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa lam yazidhum du'ai illa firara, kila nikitaka mimi kuzungumza na wao niwape maneno mazuri wananikimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kila nikienda nikiwalingania niwape maneno mazuri kwamba Mola wenu anasamehe, Ja'alu asabi'ahum fi adhani, wakitenda hivi, wakitia vidole zao kwenye masikio, wastaghshaw thiyabahum, wajifinike kabisa. Amemwona huyo hapa, tia vidole, finika kabisa. Wa asarru wastakbaru istikbara, wamefanya yote 950 years na hakugive up. Sasa wewe mtoto wako ama jirani yako ama mtoto wa ndugu yako umemwona ameteleza, tusiwakatishe tamaa ndugu zangu. Hawa ndio wanahitaji kusaidiwa. Hawa tukubali, wamefika stage wamekuwa ni wagonjwa, wanataka kusaidiwa. Tusiwaachilie bali shetani atakwenda na yeye. Ukimwacha yule mtoto wako atakwenda mpaka shetani ampeleke peleke mpaka motoni, waliyadhu billah. Ndio raha ya shetani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wanaokosa na tena kuvuka mipaka sana, wakafanya machafu ya kufanya, akazungumza na wao aya special, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mlovuka mipaka, umeiba, umetumia madawa, umezidi, umefanya yote, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yote. Madhambi yako yakajaza mbingu zote na ardhi zote, ukawa umekuja umshirikishi Mwenyezi Mungu unayo yote, Mwenyezi Mungu anakubadilishia. Tuwaonyeshe ndugu zetu kwamba wewe mamako amekuchukia, babako amekuapiza, lakini yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anakupenda, bado anakuruzuku, bado unapata usingizi, unaweza kukojoa, bado uko hai, bado anakupa fursa ya kutubia, bado yakupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama dunia mzima amekudharau, wameona wewe huna maana kabisa, lakini kwa Mola wako una daraja. Especially ukiwa ni Muislamu umebeba kalima ya la ilaha illa Allah. Mara nyingine ndugu yangu, piga break. Huyo Mola anakufanyia fadhila zote hizo, mara nyingine sema enough is enough, niregee kwa Mola wangu. Sasa anatuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, na sisi tusiwakatishe tamaa. Ukizungumza naye umekosa, umefanya kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurur Rahim, ni mwenye kusamehe madhambi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wahuburu, waambie hawa waja wangu waliokosa, waliofanya, waliteleza, walikwenda pabaya mahali ambapo si riziki, nabihum, waeleze anni, kwamba mimi Mola wenu ana al-ghafurur rahim, ni mimi mwenye kusamehe madhambi. Ibn Abbas anasema aya mbili moja zimefuatana, ni ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema yuwasamehe madhambi, ya pili anafuatiliza na adhabu, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na adhabu yangu ni kali. Sasa alisema Ibn Abbas, kipande cha kwanza ni kwamba kwa wale watakao kufanya machafu alafu wakawa wamekubali wakatubia, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, hao waambie kwamba mimi niko tayari kuwasamehe na rahma zangu ni nyingi. Na wale watakao kukataa kuendelea tu kwa machafu, hataki kusikiza, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na adhabu yangu ni kali. Sasa ayuha alahbabu fillah, la muhimu, ikiwa wewe ni mzazi, ikiwa wewe umepata jirani yako, ikiwa wewe ni mtu wa kulingania watu kwenye kheri, usimkatishe tamaa mtu yoyote na rahma za Mwenyezi Mungu. Ni makosa makubwa kabisa. Hata mtoto wako huyo unamuona anafanya machafu yote, wallahi ndugu yangu, hujui pengine yeye awe ametapata husnul khatima, wewe upate khatima mbaya, hujui. Innama al-a'malu bil khawatim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amali zetu Huangaliwa mwisho wake, hatuangalii mwanzo tulikuwa wazuri, mwisho tumeanza kulewa, tumefanya tukafa hivyo, waliyadhu billah. Sasa yule unayomuona yuko njiani analewa, anavuta, anafanya, usimdharau. Aweza kuwa Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na apate husnul khatima. Kuna visa kadhaa tutakuja kueleza. Na mtu ambaye ametubia amerudi, usije ukamzungumza yule alikuwa ni mlevi, yule ni hivi ni hivi na hivi. Yule apendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, yuwapenda. Sasa muda ambayo alikuwa amefanya machafu, alimlilia usiku Mwenyezi Mungu na Mola akamsamehe. Usije ukamabisha ukafikiria wewe ndiyo sawa. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa ni mcha Mungu, yafanya amali nyingi. Alikuwa na moja iwe ni rafiki yake ama ndugu yake, akaapa tena akasema, wallahi inna Allaha la yaghfiru li fulani, Mwenyezi Mungu naapa huyu huyu anaofanya machafu haya hivi hatomsamehe kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, nani huyu wewe ni kama nani umeniingilia kwenye kazi yangu ukaapa kwamba sitomsamehe fulani, leo yeye nimemsamehe na wewe mazuri yako yote nimetupilia mbali. Usijione unafanya na nini kila kitu ukakatisha watu tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala pengine amempangia mwisho mema, usimdharau. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anasema yule anayomuasi Mwenyezi Mungu kuna neema sampuli sita Mwenyezi Mungu humpa. Wewe asi unaona kwamba Mwenyezi Mungu watu dunia mzima imekuchukia, kuna fadhila neema Mwenyezi Mungu anakupa sampuli sita. Ya kwanza anasema alhilm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona kwamba wafanya machafu, wafanya mabaya, haridhiki nayo, lakini hakupanish pale pale. Angalia filmu chafu na kila kitu, ingekuwa pale pale akufute miguu, macho yaende. Umekwenda ukaiba, mkono pale pale uparalyze, ungeonaje? Umekwenda wazini na mke wa jirani, mara pale pale umeambatana hivi, dunia mzima wajue kwamba wewe wazini. Yote haya umekwenda babaya miguu, akuvunje miguu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye rehma ya yule anayomuasi Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni halim, yuwakupa chance, yuwakuangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili anasema ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe waendelea kumuasi na yeye waendelea kukupa neema. Haya macho unayotumia kwenda kwenye zinaa na machafu ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile pesa unazokwenda kununulia hayo machafu ni za nani? Haya miguu yanayokupeleka ni neema. Kuna mwenzako ni disabled, yuko hawezi hata kusimama. Ukimaliza wewe umekunywa maji ukafanya, ama ni ile pombe uliyoinywa, wataka kukojoa, ukienda chooni huwezi kukojoa, utajisaidia vipi? Bado yuwakupa neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bado anakupa fursa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule anaomuasi. Neema ya tatu anasema neematu sitr. Hii ndiyo neema kubwa sana ndugu zangu, ni kwamba umekwenda na ukafanya machafu yote na bado yakustiri Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na si tu kwamba yakustiri wewe uliofanya machafu, na ameamrisha watu mumstiri yoyote aliyofanya machafu. Ukimfedhehe hapa, tunakufedhehe akhera. Yeye yakustiri, umefanya machafu yako yote kwa neema zake amekustiri. Wewe utakuja msikitini wasali alfajiri, kumbe usiku ulikuwa umefanya zinaa wewe, lakini amekustiri Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na kuna mtu amekuona ameamrishwa umstiri wewe, usiseme, na ukija kumfedhehe mwenzako Mwenyezi Mungu atakufedhehe hapa duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kuwa amemwona machafu ya mwenzake kuteleza, Ameenda njia haimridhishi Mwenyezi Mungu, ukamstiri wewe, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakustiri wewe hapa duniani na akhera. Sasa moja kwenye neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa wale wanaoteleza kufanya maasi ni khutba yetu, rahmatullahi ala al-usat, rahma ya Mwenyezi Mungu kwa wale wanayomaasi. Moja ni neema tu ama rahmatul sitr, anakustiri Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na amrisha Waislamu kwamba umemwona mja wangu ameteleza, umstiri, na ukaenda kufedhehe, mimi hilo hilo jambo naweza kukufedhehe wewe hapa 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 kabla ya akhira. Neema nyingine kwenye hizo sita, Ibn Qayyim alisema ni kwamba baada kwamba umeteleza, umefanya machafu yote, ni kwamba Mwenyezi Mungu bado rahma zake na mlango wake wa toba ni wazi. Amekuachia mlango ni wazi, mja wangu, umekosa, umeniudhi, umetumia rahma zangu, niko tayari nikupokee. Uko tayari kuja? Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwenye upande huu, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waeleze hao hao waliokosa kwamba mimi ni mwenye kusamehe madhambi. Moja kwenye neema ya nne ni kwamba yule anamuasi Mwenyezi Mungu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumpokea na kumsamehe madhambi yake. Anasema neema ya tano na ni nzuri zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimuasi, ulifanya machafu, watu walikudharau na kila kitu, uko tayari kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yubaddilu Allahu sayiatihi hasanat. Miaka 70 wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanya mambo hayamridhishi Subhanahu wa Ta'ala, mara akupe taufiki urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema illa man taba, zipatikane hizi, illa man taba wa amana, muamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ataweza kunisaidia, Mola wangu ndiye ataweza kunisamehe madhambi yangu, mimi nimemuasi Mola wangu, wa amila salihan. Sasa fatiliza mambo mazuri, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, yale machafu ya miaka 70 Mola ayageuze ayafanye ni mazuri ya kupeleka peponi. Rahma zake Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye rahma saba ama neema sita ambazo anamrehemu yule mwenye kumasi ni kwamba wewe ukifanya machafu yote bora ukubali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha alahbabu fillah, sote tunafanya madhambi. Ukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuwa amefanya madhambi yajaze mbingu zote, ardhi zote, bahari na kila kitu, uende utawadhi, usali rakaa mbili, msujudie Mola wako, lilie Mola wako, yale masharti ya tauba yapatikane, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Uwe ni sinsia na Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yote. La sita anasema ni kwamba baada ya kwamba umefanya machafu, watu walikukataa, watu walikutukana, wewe ukaja ukatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile tauba anakubadilishia kwa mapenzi. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, unakuwa kwenye wale waja wake anawapenda, utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Twende ya ahbabu fillah, tuangalie rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wanaomuasi. Mola Subhanahu wa Ta'ala, hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapotubia mja anasema ni yule jamaa aliyokwenda akapakia kila kitu kwenye ngamia, mambo yake yote akapakia vizuri, akaenda kwenye safari, afike mahali hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote, na kufika tena kurudi ni muda mrefu, yuko peke yake na amekuwa ametaka kujipumzisha, amelala kidogo, mara akiamka yule ngamia amekwenda na kila kitu. Akakata tamaa, mimi hapa ni kufa tu, sina njia nyingine, sina chakula, sina maji, mji ni mbali, sina njia, mimi ni kufa. Akifunga macho, mara ghafla akiamka amwone yule ngamia yuko mbele yake. Wanazuoni anasema amekufuru.
Mara mbili kwa kufurahi akasema Allahumma anta abdi, kwa furaha nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ewe Mola, wewe ni mja wangu. Ya pili kufuru, wa ana rabbuka, Mola wako ni mimi, kwa kufuraha nyingi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu yule mja wake baada ya kuteleza akiwa ametubia, basi hufurahi zaidi kuliko huyu, huwa ana furaha zaidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ilhali hatuhitaji, hana haja na sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini rahma zake tukikosa, ni yeye alotuumba, anatupenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna moja siku ya Kiyama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam atamleta baada ya kwamba amemhisabu, na kila mmoja wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atasimama mbele ya Mola wake, hakuna loya, hakuna mwenye kutetea, yauma la yanfa'u malun wala banun, hakuna mali yenye kukusaidia ukahonga, watoto hawawezi kukusaidia, illa man ata Allah biqalbin salim. Umesimama hapo mbele za Mola wako, jahannam iko hapo. Sasa alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ataletwa amehisabiwa, yaangaliwe machafu amefanya. Mola tena muulize, haya machafu uliyafanya? Naam, nimefanya. Kuna namna ya kusema sikufanya. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, kijifanya kwe, watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu, miguu yako itatoa ushahidi, kweli nimekwenda nikazini, mikono kweli nimekwenda nikafanya maasi. Mwili utazungumza, huwezi kuruka ndugu yangu. Hasa huyu baada ya kuhesabiwa, umefanya haya nimefanya, umefanya haya nimefanya, umefanya haya nimefanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa amekata tamaa kabisa, mimi nimemalizika na jahanamu hii hapa. Mola kwa rahma zake kwa wale wanaomuasi atamwambia mja wangu, na tuwapendekeze watu, kuwapendeze Mungu subhanahu wa ta'ala. Atamwambia mja wangu, duniani nimekusitiri na hapa leo nimekusamehe, mpelekeni mja wangu peponi. Kwa rahma zangu, kwa rahma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, si amali zenu zinawapeleka peponi, ni rahma za Mwenyezi Mungu peke yake zinawapeleka peponi. Masahaba akasema, ya Rasulullah, mpaka wewe, hata wewe ya Rasulullah? Akamwambia mpaka mimi, mpaka rahma za Mwenyezi Mungu zinifike na mimi nipate zile rahma, ndio nipate kwenda peponi. Lakini ile daraja peponi, huyo atakwenda hapa na hapa, ni zile amali zetu. Si kwamba yule anasoma Qur'ani juzu 10 wewe usome kwa sawa ukiingia kule. Kuingia pale ni kwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ile daraja levels ni kila moja kiasi ya amali na bidii aliyoifanya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri. Angalia rahma tena ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ataletwa mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye huyu ni mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa ana mali, ana watoto wake, wakati wa kwamba wa kufa umefika, akawakusanya vijana zake, akawauliza swala, nilikuwa mzazi sampuli gani kwenu? Akamwambia ni wewe ulikuwa mzazi mzuri. Akamwambia usinichezee mimi, sikufanya vizuri lolote kwa Mola wangu, na naogopa namna kumfesi Mola wangu. Sasa munifanyie haya, mimi nikifa munichome. Baada kuchoma, Mtume anasema baada kwamba mumenichoma, chukueni lile jivu nusu mulitupe baharini, na nusu nyingine angalia ni siku yenye upepo kali kabisa, rusheni. Aona maskini kwamba atahepa, na ile bahari ni Mwenyezi Mungu, na the wind ama upepo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale kumaliza kufa, wakamchoma, tupa baharini na watupe kwenye upepo, imeruka pale pale. Bahari ikiamrishwa na Mwenyezi Mungu regesha, na pale pale upepo regesha. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akarudi vile vile. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu na maasi aliyofanya yote. Ndio tusiwakatishe tamaa ndugu zetu, vijana wetu. Ukamwona mtu yuko yafanya mabaya, muonyeshe hizi rahma za Mwenyezi Mungu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambie, ewe mja wangu, nini Kupeleka wewe kujichoma, kujifanya hivi? Akamwambia Mola wangu, nimeona kwamba nitahepa, kuna njia nitahepa. Kule kujua kwamba wewe una Mola wako, akamwambia, na kule kwamba umeniogopa, leo nimekusamehe madhambi yako, mpelekeni mja wangu peponi. Sasa lazima ukiona ndugu zangu hizi rahma tuambie. Ndio moja akasema shekhe, akasema nimekwenda nyumba, kuna kijana nimealikwa ana miaka 7. Nikamuuliza question, swali, do you love Allah? Wewe wampenda Mwenyezi Mungu? Kijana mdogo miaka 7. Akamwambia mimi simpendi Mwenyezi Mungu. Akamwambia kwa nini? Ameshtuka. Akamwambia mimi mamangu ameniambia nikichelewa kuswali Mungu atanitia motoni, nikichukua ile atanitia motoni, nikifanya hivi atanitia motoni. Huyu Mungu kila kidogo kutia tu motoni, mimi simpendi kabisa, simpendi kabisa, jambo kidogo motoni, motoni. Usifanye hivyo ya ahbabu fillah. Mmoja alikuja msikitini kutaka kutubia, anasema, anatoa kisa chake, nimekuja msikitini kutaka kutubia, yule imamu khutba yake mwanzo mpaka mwisho vitisho kabisa, Mungu atakutia jahannam, khudhuhu faghulluhu, adhabul qabri, utapika utafanya. Anasema nimeshtuka mimi, nikawa nasema sitorudi, sitorudi tena pale msikitini. Nikiondoka sema nikaenda msikiti nyingine Ijumaa nyingine. Sasa nikampata shekhe anazungumzia rahma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi, usikate tamaa madhambi yako yakawa ni kiasi gani, atayasamehe yote. Anasema pale pale nikawa nimeburudika pale na nimetubia, nikawa nimlekea. Kumbe Mwenyezi Mungu anatupenda na maasi yetu na machafu yetu. Hivyo hivyo ndugu yangu, mtoto wako tuwapendekeze watoto wetu wampende Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusishtue watu. Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina yake ni Ar-Rahman, ni Ar-Rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo bora kule Taif wanampiga, anawasikitikia, anaombea dua. Watu wa Maka wanamnyang'anya kila kitu, anawaambia idhhabu fa antum tulaqa. Jamaa anampata chini ya mti, apate na upanga, ataka kumua, amwache amsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aje msikitini akojoe mbele watu, amrahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunataka ile rahma, rahma kwa wale wanaokuwa wanaasi Mwenyezi Mungu, usiwapeleke mbali, utachomwa, utafanywa, utanini. Kuna nini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ana rahma zake 100, dunia mzima ameiteremsha moja, ndiyo mpaka wanyama anarehemeana. Siku ya Kiyama ataziteremsha 99, mpaka yule kafiri ataona na mimi nitazipata hizo rahma vile zitakazokuwa ni nyingi, rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuangalia rahma za Mwenyezi Mungu kwa wale walioasi, siku ya Kiyama ataletwa mwingine ahisabiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atasimamishwa, aangaliwe amefanya machafu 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 machafu, yakiletwa juu ya mizani yabandikwe pale, ameona haya yote machafu, mimi basi mimi. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake anapenda kumsamehe, atasema angalieni, fungueni kama kuna mazuri hapa, angalieni machafu machafu machafu, na ameamua kumsamehe. La yusalu amma yafal, hakuna ataweza kumuuliza mbona, kwa nini. Hasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ataangaliwe, angaliwe, angaliwe kwenye kitabu cha amali yake, ipatikane kwamba amesema la ilaha illa Allah, amesema la ilaha illa Allah. Mola Subhanahu huyo atadharau hii la ilaha illa Allah yangu ya mara moja itanisaidia wapi mimi leo? Mola Subhanahu wa Ta'ala ambie, pandisheni machafu yake yote kwenye mizani na hakuna kitu kitashinda la ilaha illa Allah. Nimemsamehe mja wangu, mpelekeni peponi. Ikiwa hivyo anaamiliana na wale waliofanya maasi, kaifa wale wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiwa wanawapenda wale ambao wanateleza saa zote, wako kwenye machafu, na yuaenda Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe madhambi yao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tukirejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na madhambi yetu yote atatusamehe insha Allah. Hadithi maarufu Sana kuonyesha rahma za Mwenyezi Mungu kwa wale waliomuasi. Yule aliyoua watu 99 people, 99 aliwaua kwa madhambi mbalimbali. Kwa nini? Amemuua huyu, amemuua yule, 99. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambiwa aende kwa mtu abid, mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu sana, elimu yake chache, lakini amwambie, je, mimi atanisamehe Mola wangu na madhambi haya yote niliyofanya? Umefanya nini? Nimeua watu 90. Ah, wewe umezidi wewe, hata kusamehe kabisa. Sema afadhali ukamilishe 99 is not a good number, nifanye 100 papa akamaliza na yeye. Sasa akaondoka bado na yule anayokupa hamu ya kwenda kutafuta ile tauba na ilham ni Mwenyezi Mungu. Taufiki ya kutubia yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yataka kukusamehe. Sasa akaenda kwa mwanachuoni akamwambia, mimi nimeua watu 100 mimi, lakini nataka kurejea kwa Mola wangu nitubie mimi kabisa, atanisamehe? Akamwambia, madhambi yako yawe yamejaza kila kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Akampa mlekeo mzuri, akamwambia, lakini toka hapa maskani ama mahali uliowafanya machafu yote, badilisha mazingira, nenda mahali fulani kuna watu wema, nenda kae pale ubadilike. Sasa akaanza kwenye safari yake, kwenye njia, ndugu zangu, akafa kule kufa. Angalia rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wanaomuasi. Akifika malaika wa peponi na motoni anapigania, tutampeleka motoni, amefanya machafu haya, wa peponi haya ametubia huyu, tumpeleke. Mola Subhanahu wa Ta'ala atambia, wacheni mimi niwahukumie. Hebu mumpimie hapa alipotoka mpaka anapokwenda, ikiwa hapa na hapo mahali amefika nusu nusu hapo, ikiwa hapa alipotoka ni 53 miles, kule ndio nini ni 47, basi huyu ni wa motoni. Ah, ni wa peponi. Ikiwa ametoka kwenda mwendo wake ni mzuri wa ameenda sana, ikiwa bado hajafika kule ndio hapa pabaya ndio nyingi, tumpeleke ninyi motoni. Sasa wakapima wakapima, wakampata katikati kabisa, naye naizia odea hayuko hapa na hapa. Waambiwa Mwenyezi Mungu akaivuta ile ardhi chest yake kidogo ikasogea katika pazuri, akasema mja wangu mpelekeni peponi kwa rahma zake. Na Mwenyezi Mungu ni qadir. Tusivunjike moyo ndugu zangu na watoto wetu, tusivunjike moyo na majirani zetu, vijana wetu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapompa mtu yoyote da'wa, ndugu yangu, mweleze kwa Mwenyezi Mungu rahma zake ni nyingi, si kidogo. Unasali, unafanya, unafunga, kila kitu, umekosea kidogo, wewe ni kafiri, wewe ni motoni. Kwa moto ni wetu siku hizi, funguo ni wetu. Tuyaswali miaka 70, tuyafanya yote, amekosea pengine kidogo, wewe mwambie wewe mushriki, wewe kafiri, wewe na motoni wewe. Tutubie ndugu zangu, tuwapendekeze watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu rahma zake ni nyingi. Insha Allah atusamehe madhambi yetu wote. Insha Allah tutakutana hapa tukusanyishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahma zake tuwe tunazieneza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma, dini yetu ni rahma, Mwenyezi Mungu ni Rahmanur Rahim. Salamu yetu ni assalamu alaikum wa rahmatullah. Tueneze hizi rahma za Mwenyezi Mungu, especially kwa wale wanaohitaji zaidi, wenye kufanya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu, wenye shida, matatizo, wenye maradhi, sampuli zote, Mwenyezi Mungu aondolee, atupe mafanikio hapa duniani na akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.